Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi nami niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mimi swali langu la nyongeza liko katika majibu ya msingi au majibu ya nyongeza katika barabara ya kutoka Singida mjini mpaka Mgungira ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema Rais akitoa ahadi ni sheria tayari. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwamba barabara hiyo imepewa angalizo. Lakini swali langu ni kwamba hiyo barabara pamoja na kwamba sasa hivi tunasubiri pesa ili iweze kutengenezwa katika kiwango cha lami, kila mwaka imekuwa ikitengewa pesa na halmashauri kwa ajili ya kuitengeneza ili wananchi waweze kupita kutoka Singida mjini mpaka maeneo mengine Sepuka na huko Mgungira. Lakini Mheshimiwa Spika, wakandarasi wanaoitengeneza barabara hii wanatengeneza barabara hii chini ya kiwango. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Spika, ni mashimo matupu. Badala ya kutumia dakika 20 kutoka Sepuka mpaka Singida mjini unatumia masaa 2. Sasa serikali inasemaje kuhusu mkandarasi huyo ambaye hafanyi kazi yake sawa sawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Christowaja Mtinda kama ifuatavyo. Mheshimiwa, mimi nitai follow up, tutaifuatilia hii barabara anayosema, kwa sababu unataka kauli ya serikali. Mkandarasi akienda hapa, halmashauri za kwetu hizi kama tulivyokuwa tunaeleza jana hapa, uwezo wake ni mdogo sana Mheshimiwa Spika. Akienda hapa mkandarasi anakwenda kule, anajenga barabara chini ya kiwango hapa. Sisi tunakwenda kwa Contractors Registration Board na kwenda kumshtaki pale na kumwambia kwamba huyu amekwenda katika halmashauri ya Singida pale, amechukua hela alafu anatujengea barabara pale ambayo iko chini ya kiwango. Mheshimiwa, sisi tutatuma watu wetu waende wakakague barabara hapa. Cha kwanza ni kwamba retention yote ya pesa yote ambayo haijalipwa hapa tutakwenda kuizuia tu. Mimi nataka nijue mazingira mazuri ambayo yamejitokeza hapa. Lakini kama anachosema, na sina haja ya kumdoubt mbunge anachozungumza hapa. Tutakwenda kukagua hiyo barabara, tutaiangalia, na kama tukikuta kwamba iko chini ya kiwango tutakwenda, huyu tutampeleka mpaka kwenye mamlaka zinazohusika. Cha kwanza tutamchaji kwanza injinia wa kwetu aliyoko pale Singida kwamba alikuwa wapi barabara inatengenezwa chini ya kiwango, na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri alikuwa anafanya nini katika jambo hilo. Hayo ndio ambayo tunaweza tukasema hapa, lakini nataka nikwambie kwamba tutaifuatilia Mheshimiwa Spika.